Hello, habari, hii ni The Car Lovers TZ. Leo ni siku nyingine tena tunakuletea The Car Review kutoka kampuni la Toyota kutoka Japan. Na sasa hivi maisha yamebadilika sana, kwa hiyo sio kama zamani ambapo ukihitaji kuwa na gari ambayo itakusaidia kubeba mizigo ya kawaida lazima uhakikishe unanunua pickup, lakini pia bado na gari ambayo unahitaji iwe gari ya kutembelea, kwa hiyo unahitaji uwe na gari ndogo kama labda Toyota ST, Toyota Raum, Spacio. Lakini sasa hivi unaweza ukajikuta unapata 2 in 1. 2 in 1 inamaanisha nini? Inamaanisha unaweza ukapata gari ambayo itakufaa kwa ajili ya kutembelea, lakini na gari kwa ajili ya mizigo. So leo nimekuletea gari ndogo ambayo actually wameiongeza zaidi, inaweza ikawa ni 3 in 1. Maana yake ni gari ambayo inaweza ikafaa kwa ajili ya private issues, lakini itaweza kukufaa pia pale unapohitaji kubeba baadhi ya mizigo, cargos, lakini pia kuna wakati unaweza ukaibadilisha kuwa daladala. Ni gari gani hiyo? Ni hii iliyo nyuma yangu hapa. Gari nilionao hapa inaitwa Toyota Succeed. Toyota Succeed ambapo kwa baadhi ya markets au baadhi ya masoko ilikuwa inaitwa Toyota Probox. Kwa Toyota Succeed na Toyota Probox ni gari aina moja, isipokuwa Toyota Succeed kidogo ina dimension kubwa zaidi au imekuwa kubwa kuliko Toyota Probox. Huo ndio tofauti mkubwa uliopo, lakini so far ni gari moja. Kwa ndio maana mara nyingi pia hata spare zake zote zinaingiliana. Spare zinazofungwa kwenye Toyota Succeed ndio hizo hizo zinazofunga kwenye Toyota Probox. So Toyota Succeed waliacha kuitengeneza, ambayo ndio niko nayo hapa. So sasa hivi wanaendelea na Toyota Probox. Toyota Probox au Toyota Succeed iliingia sokoni toka 2002 kwa mara ya kwanza na mpaka 2014 ilikuwa kwenye toleo la kwanza, lakini kuanzia 2014 mpaka kuendelea ilikuwa kwenye toleo la pili, ambapo kwenye toleo la pili la Toyota Succeed au Toyota Probox hakukuwa na mabadiliko makubwa sana, kulikuwa na mabadiliko madogo, lakini ukiangalia gari unaweza ukahisi ni ile ile. Ndio maana imekuwa rahisi zaidi kwa watu ambao wanafanya facelift. Kuna wengine wana facelift kutoka kwenye Toyota Succeed au Probox ya 2002 mpaka kuja ya kuanzia 2014 mpaka 2022. Kwa nini imekuwa ni rahisi zaidi? Kwa sababu hakukuwa na mabadiliko makubwa sana ambayo yalifanyika kwenye hii gari, isipokuwa mabadiliko utakayoyaona ni kwenye muonekano wa mbele, lakini pia na kwenye dashboard ndani kidogo sana. Yeah. So vitu ambavyo tunategemea kuvikuta kwenye Toyota Succeed ni vitu vya kawaida ambavyo utavikuta kwenye Toyota ndogo au gari ndogo ya Toyota yoyote ile kama Toyota ST, Toyota Spacio, Passo na Vitz. Isipokuwa tu ni kwamba hii iliongezewa uwezo zaidi wa kuhakikisha iwe ni gari ambayo inaweza ikawa ni multipurpose kama ambavyo zinavyo perform, tukizungumzia labda Toyota Wish, alafu tukizungumzia gari nyingine ambayo ni multipurpose hata Noah, sawa. So hii pia inaweza ikawa ni mbadala wa Toyota Noah. So moja kati ya sifa kubwa sana ambayo mimi nimetokea kuipenda Toyota Succeed au Toyota Probox ni ugumu. Ni kigari fulani ambacho ni imara sana. Kama nilivyoanza kukwambia ni kwamba sasa hivi ni gari ambayo mtu anaweza akaitumia akiwa na makusudi matatu. Anaweza akaitumia kwa ajili ya safari, kwa ajili ya private issues, anaweza akaitumia kama daladala. Kuna mikoa ya watu mingi ambayo mimi nimetembea. Kwa mfano nimeenda Kigoma 2015 nilikuwa Kigoma, nilikuta Toyota Probox inafanya vizuri sana kama daladala, na inabeba watu wengi sana na bado inabeba na mizigo, kwa unakuta nyingi wameziwekea hadi carrier hapo juu. So hii ni namna ambavyo wamejiongeza, lakini sio kwamba tu wamejiongeza, ni namna ambavyo Toyota waliamua kuitengeneza hii gari. Walitengeneza iwe ni gari ambayo ni durable, reliable, ambapo reliability ni sifa kubwa sana ya kampuni la Toyota. Kwa hiyo sina shida nayo. So hii ndio introduction ndogo tu ambayo unaweza ukaifahamu kuhusu Toyota Succeed au Toyota Probox. So hebu tuangalie kwenye engine kuna kitu gani. So part nyingine muhimu sana ambayo huwa naipenda siku zote na ninaamini kabisa kila mtu ambaye anatamani kununua gari angependa kufahamu ni part ya engine na gearbox. Kwa hiyo tunaenda kuangalia kwenye bonnet hapa kuna nini, na tuangalie baadhi ya parts ambazo zipo na gharama zake na namna ambavyo unaweza ukaishi na gari hii. Ngoja tufungue bonnet.
So hii ni gari ndogo ya kawaida ambayo haikutengenezwa kwa ajili ya watu wenye pesa. Ilitengenezwa kwa ajili ya watu ambao wana kipato cha kawaida ndo wanapambana na maisha. Na nia yangu kubwa tunapoanza mwaka 2025 ni kuletea gari ambazo ni kwa ajili ya wapambanaji, gari ambazo inaweza ikapiga kazi muda mrefu na hata kama ikisahaulika maintenance, baadhi ya vitu muhimu bado itaweza kwenda na wewe. Kwa hii ni moja kati ya hizo gari ambazo nimekuwa nakuletea kwenye series hii. Engine iliyoko hapa ni 1NZ. Ni engine ambayo tunaifahamu wote. Ni moja kati ya engine ngumu sana ambazo Toyota walifanikiwa kuzitengeneza. Kuna 1NZ na kuna 2NZ. Alafu ndo unakuja kuna 1ZZ. Lakini 1N na 2N ni engine maarufu, ni engine ngumu, ni engine ambazo hazifi. Yaani ukiua engine hii kunakuwa na kitu special kwa ajili yako. Yaani inawezekana kuna tabia inayokuhusu wewe ndio imepelekea kuua engine, lakini kutoka kiwandani engine haina kesi yoyote. 1N ni engine ambayo ina CC 1490. Kwa hiyo kwenye Toyota IST tunasema hii ni engine kubwa. Lakini kwenye Toyota Succeed au Toyota Probox hii ni engine ndogo kwa sababu wakati wanafanya facelift walileta engine nyingine ambayo ni 1NR. 1NR inakuja na CC 1300. Kwa hiyo ndio engine ndogo kwenye Toyota Succeed. Lakini 1N CC 1490 wamekupa gearbox ambayo ni conventional automatic ya kawaida ambayo inakuja na gear 4. Kwa hii ni gearbox ambayo pia ni durable, ni gearbox ambayo ni ngumu, ni gearbox ambayo haifi pia, kama vile ambavyo engine haifi, pia wamefunga na gearbox ambayo wanaamini kabisa inaweza ikapiga kazi sehemu yoyote ile, iwe ni kijijini iwe ni mjini, lakini bado mtu aliyeko kijijini ndani anaweza kaimudu vizuri na kusiwe na shida yoyote kwenye hii gari, lakini pia hata aliyeko mjini akaishi nayo vizuri kabisa na kusiwe na shida yoyote. Na kwenye engine hapa, hii ni engine ya petroli 1N, wote tunafahamu. Kwa hiyo engine ya petroli maana yake ina plug 4 ambazo ni kwa ajili ya uchomaji wa mafuta na plug zake ni za kawaida tu, sio lazima ununue plug za bei sana, kwa sababu ni engine ambayo waliweka kwa ajili ya watu wa kawaida pia. Kwa hiyo lazima wahakikishe mtu ambaye ni wa kawaida pia anaweza kamudu maintenance. Kwa hiyo plug zake nne unaweza kununua kwa shilingi 60,000 na zikafanya vizuri sana. Unaweza kununua plug za Toyota au unaweza kununua plug za NGK ambazo wengi tunazifahamu, lakini za Toyota pia mara nyingi wanatumia plug za Denso. Lakini kama una pesa kidogo na ni mtu ambaye pia unapenda vitu vizuri, unapenda vitu ambavyo ni OG, unaweza ukatafuta pia maybe unaweza ukapata pia na plug za Bosch ambazo ni genuine pia, ambapo unaweza ukatumia chassis number. Ambapo ukija kwenye plug sasa, kama utaenda kwenye plug ambazo ni genuine, utaambiwa plug moja ni shilingi 39,000, lakini zinakaa kama utaspendi kama 150,000 hivi kwa ajili ya plug, ila zinakaa muda mrefu, unasahau, maana unakuwa unafanya service tu. Na ukija kwenye engine oil, 1N inaingia lita 4. Kwenye maandishi wanaandika lita 3.5, lakini ukija kufuatilia kwa ukaribu zaidi, kwa sisi mafundi ambao tunafanya, unagundua mwisho wa siku ili engine iweze kufanya vizuri zaidi inabidi uweke lita 4. Engine oil lita 4 80,000, tuweke oil filter 10,000 mpaka 15,000, lakini pia tuweke na ufundi, kwa unaweza kukuta kwenye service ya engine 120,000 umemaliza. Lakini pia kwenye gearbox ya Toyota Succeed au Toyota Probox inatumia TC ambayo ni ATF, inatumia T4 sio TC, TC ni CVT. Inatumia T4 ambayo ni hiyo ni ATF ya kawaida kabisa ambayo kwenye hiyo tunatumia pia kwenye Toyota IST, tunatumia kwenye Premio Old, lakini tunatumia na gari zingine nyingi ambazo zinatumia ATF, automatic au conventional gear 4 ya kawaida kabisa. Then kitu kingine ambacho pengine unaweza ukaona unakifahamu hapa kwenye Toyota Probox hii ni design hapa. Kuna nafasi ya kutosha kwa ajili ya kufanya kazi. Namna ya kufungua plug ni rahisi, ambayo hata mtu mwenyewe ambaye ni mmiliki au ambaye yuko kijijini huko, kwa mfano nanunua hii gari kwa ajili ya kumpelekea mjomba, anti, mama kwa ajili ya kuendea shamba, hii gari inaenda shamba. Japokuwa kama inaenda shamba au utampelekea mtu ambaye atakuwa anafanya kazi za shamba, basi inabidi uchukue four wheel drive, kwa sababu gari inakuja na drive train mbili, inakuja na four wheel drive, lakini pia inakuja na two wheel drive. Kwa Kwa kama ni mtu ambaye unatumia mjini kwa ajili ya mitikasi ya mjini na nini, unaweza ukatumia two wheel drive. Japokuwa pia hata kama ni mitikasi ya vijijini, two wheel drive inafaa. Ila kama unaenda ni ile extreme shamba, porini, ambayo sio mapori sana, unaangalia na gari kwamba hii gari sio ya off road, lakini ni baadhi ya maeneo ambayo ni makorofi, basi unaweza ukachukua four wheel drive, gari ambayo inavuta matairi yote manne. So inaweza kuwa ni nzuri zaidi, lakini kwa two wheel drive inavuta mbele. Na kitu muhimu ambacho pengine unaweza kikawa cha ni muhimu kukifahamu hapa labda ni AC filter. AC filter ni part muhimu sana kwenye engine kwa sababu inafanya kazi ya kuchuja hewa ambayo inaingia kwenye engine. Kwa hiyo AC filter pia huwa ninashauri badilisha unapofanya service au badilisha baada ya service mbili au service tatu, inafuatana na mazingira ambayo unaishi, kwa sababu kama gari yako inatembea muda mrefu kwenye sehemu ambayo kuna vumbi au kwenye barabara ambayo ina vumbi sana, manake tuna uhakika AC filter, no, air cleaner anamaanisha itakuwa inachafuka haraka sana. Nilikuwa namaanisha air cleaner itakuwa inachafuka haraka sana. Kwa kila baada ya service moja au service mbili badilisha na air cleaner. Lakini kama utembei muda mrefu kwenye eneo ambalo kwenye barabara ambayo ni ya vumbi, basi hakuna haja ya kubadilisha air cleaner kwenye service ya kwanza. Unaweza kuwa unabadilisha air cleaner baada ya service mbili au service tatu. Kwa utakachokuwa unakifanya, utakuwa unaifungua, unampa fundi akaipulize, afu akishaipuliza unairudishia vizuri. Lakini ni moja kati ya pati muhimu ambayo unatakiwa kuiconsider au unatakiwa kuifuatilia pale unapofanya service. Kwa kwenye check up za kawaida tunaifungua tu kawaida hapa, afu unaitoa, unaangalia kama imechafuka sana, na kama haijachafuka basi unairudishia. Hiyo ndio vitu muhimu hapa. Lakini moja kati ya kitu ambacho nimekipenda pia kwenye Toyota Probox ni kwamba haina umeme mwingi. Na kuna vitu vingi ambavyo ni vya kawaida sana tutaviona hapo mbele hapo kwenye nani hapo ndani, ambapo inasaidia pia kwenye ukaaji wa muda mrefu wa gari yako. Muonekano wa mbele ni wa kawaida, haina mambo mengi. Kama nilivyokuambia, hii ni gari ya kazi, kwa hiyo hatutegemei kuwa na vitu vingi. Beti ni N arobaini, hii ni N40, yeah. N36, betri ndogo kabisa, kwa hiyo haina shida kwa sababu hakuna umeme mwingi. Kwa hiyo N36 inafanya kazi vizuri. Cha muhimu upate betri ambayo ni kampuni nzuri, kwa sababu muda mwingine watu tunafikiri tunatumia betri ambayo ni ndogo inasumbua, lakini kumbe shida sio betri, shida ni kampuni. So hivi ndio vitu vidogo ambavyo unataka kuvifahamu hapa. Labda parts zingine ambazo zinaweza kuwa za muhimu sana unahitaji kununua na ni shock up. Shock up ni za muhimu kwa sababu nimekwambia hii ni gari ambayo sasa ukitembea mikoa mingi sana, nimeenda Kigoma, nimekutana na hii gari Toyota Succeed au Toyota Probox, inafanya kazi za taxi, inafanya kazi za daladala, unakuta imebeba watu, lakini juu imefungwa carrier pia kwa ajili ya kuweka mizigo. Kwa hiyo unakuta ndani imebeba watu, kwenye siti za nyuma unakuta imebeba watu wanne, unakuta mbele kwa driver hapa imebeba watu watatu pamoja na driver manake. Kwa hiyo watu wawili wamekaa upande wa siti ya abiria, alafu katikati kumewekwa kama mto kwa ajili ya kukalia mtu wa katikati, alafu na driver. Na nimeikuta hii gari hivyo hivyo inafanya, nimeenda Mara pia Rorya, Tarime, nimekutana pia na hii gari Toyota Probox au Toyota Succeed, bado nayo inatumika sana kwa ajili ya daladala. Kwa hiyo nina uhakika, kwa mfano ikitokea labda wewe ni mtu ambaye umenunua hii gari unatembelea hapa mjini, ikitokea unaenda nayo labda mikoa kama hiyo ambayo wenyewe wanaitemu kama daladala, traffic lazima wakusumbue sana. Kwa nini? Kwa sababu watakuwa waamini kama unaitumia kwa ajili ya private, hata kama ina namba za private, lakini watakuwa wanaamini unabeba abiria. Kwa hiyo itabidi uwe na maelezo ya kutosha sana kuelezea. Kwa nini? Kwa sababu yes, wenzetu wanaitumia sana kwa ajili ya hizo kazi za kuingizia kipato. So nazungumzia kuhusu shock up. Shock up za mbele zinauzwa 130,000 na shock up za nyuma zinauzwa 100,000. Kwa hiyo sasa itafuatana. Sehemu nyingine unaweza ukakuta shock up za mbele zinauzwa 150,000, lakini nyuma zinauzwa 120,000. Kwa hiyo inafuatana na duka na duka, lakini pia na mkoa gani upo. Kwa hiyo mikoa mingine unaweza kukuta zinapanda bei zaidi ya bei ambayo nimekwambia. Kwa nini? Kwa sababu wanapiga hesabu nyingi pamoja na usafiri mpaka zije zikufikie huko uliko. Lakini ukija kwenye parts zingine pia kuna wheel bearing, kwa sababu ikishakuwa gari ya kazi ambayo inatembea sana, lazima bearing zitakuwa zinakufa mapema. Kwa hiyo utakuta gari inavuma sana ikiwa inatembea. Kwa hiyo lazima pia uwe una quotation kichwani mwako kwamba wheel bearing za mbele zinauzwa 60,000, za nyuma pia zinauzwa 60,000.
Lakini sehemu nyingine unaweza kukuta wanakuzia mpaka 80,000 mbele, nyuma wanakuzia mpaka 70,000. Kwa hiyo zinatofautiana, lakini zina range hapo. Lakini ukija kwenye wheel suspension part, yani kwenye mfumo wa mneso wa gari yako ambao tukizungumzia kwenye hii Toyota Probox au Toyota Succeed, tukiachana na hizo shock up ambazo nimeshakwambia, kuna issue ya rinki. Yes, linki ni 45,000 mpaka 75,000, inafuatana za kawaida mpaka genuine. Lakini pia ukija kwenye bushi, bushi tumeshazoea mbili, wishbone bushi kubwa mbili zinauzwa 50,000. Kwa hiyo ndogo huwa mara nyingi hazikatiki mapema. Kwa hiyo huwa mara nyingi tunabadilisha bushi kubwa ambazo ni wishbone bushi, tunaziita bushi za makwapa. Na kitu kingine ambacho labda ni sabeza bushi. Sabeza bushi nazo ni 15,000 mpaka 20,000 zote mbili. Steering rack sio sana, haifi sana, na steering rack yake hapa hii ni ya bushi ya kawaida, sio ya umeme wala sio ya hydraulic. Kwa hapo mtungi utakaoona ni mtungi wa mafuta ya breki, lakini pia utaona mtungi wa wiper na utaona mtungi gani mwingine ambao utakuwa ni mtungi wa coolant. Yes, lakini apart from that hakuna kitu kingine ambacho kitakuwa kinasumbua. Tuna mara nyingi AC huwa inasumbua sana wakati nazungumzia kwenye Vitz pia nafikiri nimezungumzia hicho kitu. Kwenye gari za Toyota hizi ndogo ndogo mara nyingi AC huwa inasumbua, lakini moja kati ya kitu muhimu sana, jitahidi kuhakikisha una fix tatizo, usifanye shortcut. Moja kati ya changamoto kubwa ambazo nimekuwa nikiziona kwenye magari haya madogo, AC ikisumbua mara nyingi compressor unakuta imesumbua au mara nyingi inakuwa ni compressor imesumbua. Watu wengi wanafanya shortcut, wanafunga compressor ambazo sio za haya magari. Unakuta labda kwenye Toyota Spacio mtu amefunga compressor ya Kluger, amefunga compressor ya Miss Tanzania. Kwa maana hiyo kuna vitu vingi lazima ufanye shortcut, usiweke mfumo wa kwake wa gari wa kawaida. Na moja kati ya changamoto ambayo itakuwa unakutana nayo ukifanya shortcut ni vibration, kwa sababu engine itakuwa inashindwa kuhimili compressor uliyoiweka, kwa sababu itakuwa umeweka compressor kubwa. Kwa hiyo kumbuka, compressor ili iweze kufanya kazi inategemea nguvu kutoka kwenye engine. Crankshaft izunguke, ikishazunguka ndipo ianze kuzungusha na hiyo compressor. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa sababu ya mzigo ambao unakuwa umeongezea kwa kufunga compressor kubwa, basi unajikuta engine ina vibrate sana, inatetemeka sana, lakini unajaribu unabadilisha mounting. Wengi wanakimbilia kubadilisha mounting na engine, na gearbox mounting, lakini bado unakuta hutatui tatizo. Tatizo kubwa linakuwa kwenye mzigo ambao umeipa gari yako. Kwa hiyo jitahidi sana pale ambapo tatizo linapotokea kwenye AC kwenye haya magari ya Toyota madogo, hakikisha unatafuta compressor ya gari yako husika na usifanye shortcut wala kujaribu kufungia relay ambayo sio sehemu yake. So hivyo ndio vitu muhimu vidogo vya kawaida ambavyo pengine unatakiwa kuvifahamu kwenye part hii ya engine. Kwenye engine oil hapo kitu muhimu, tumia 5W30. Na najua kuna watu wengi ambao wanatumia 20W50 ambayo ni engine oil nzito sana kwenye haya magari, hasa kwenye hizi engine. Hizi engine ni ndogo, 1N na 2N, sijui 1R hiyo 1ZZ, zote hizo ni engine ndogo ambazo ukiweka engine oil kubwa ambayo ni 20W50 unakuwa unaitesa. Kwa hiyo tegemea pia hata ulaji wa mafuta kuwa mkubwa. Wote tunafahamu kwenye 1N mara nyingi tunategemea fuel consumption iwe rafiki zaidi, kuanzia 12 kilomita per lita mpaka 14 kilomita per lita kwenye 1N. Lakini kwa hiki kama utakuwa unaitumia kwa ajili ya kubebea mizigo, inawezekana hizo data zitapungua kidogo. Inaweza kukuta inakupa mpaka 10 mpaka 11 kilomita per lita, kwa sababu tunachojua siku zote gari unapoiongezea mzigo ina hata ulaji wa mafuta pia unaongezeka, kwa sababu utakuwa na demand power zaidi kutoka kwenye engine, utahitaji nguvu zaidi kutoka kwenye engine ili uweze kuovercome ule mzigo ambao umeipa gari yako. Kwa hiyo lakini kwa private issues, yes, ni gari nzuri. So tutakapokuwa tukiendesha, nafikiri nitazungumzia baadhi ya watu ambao wanastahili kununua Toyota Succeed. Ninajua kuna magari mengi, kuna Toyota Alphard ambayo inaweza ikawafaa, kuna Noah na nini, lakini tukijaribu kuangalia bei, lakini tukiangalia pia na reliability, namna ya ukaaji au kudumu kwa hizi gari, basi nafikiri hii inaweza ikawa ni moja kati ya gari nzuri na hauna haja ya kukaa njia panda kwamba ununue gari gani. So let's check, tuangalie kwenye buti uwezo wa hii gari, na baada ya hapo tuendeshe gari yetu. Funguo ya hii gari ni very simple, ni hii hapa. Hii ndio funguo ya hii gari. Ninachotaka kuonyesha ni maajabu ya buti.
Toyota Probox wamekutengenezea iwe kama vani fulani, sawa. Kwa hiyo buti la hii gari ni kubwa sana. Nafikiri kwa mfano kama unasafiri na una mabegi ya kutosha, labda unahama tuseme, wewe ni tuashumu wewe ni mfanyakazi ambaye umehamishwa kikazi, labda unatoka mkoa mmoja na kwenda mkoa mwingine, so kuna mizigo mingi ambayo unaweza ukaibeba kwenye hii gari, usihitaji kukodi gari nyingine, sawa. Kwa kama una hii gari, nafikiri gari inaweza ikatosha kabisa kukuhamisha. Inaweza ikaingia hapa nafikiri mabegi yale ya kawaida ambayo tunayatumia kwenye familia zetu za kawaida, yanaweza kaingia mabegi hata matano hapa, kama hutaki yafike mpaka kwenye roof, na kuonyesha kwamba nafasi hapa ni kubwa. Mimi naweza nikaingia hapa na bado kuna nafasi unaiona. Sogea kameramani, sogea. Kwa hiyo sasa kama nilivyokuambia hapa mimi nakaa, alafu kuna mtu mwingine kama ni mwembamba kama mimi anaongezeka hapa, wanaweza kuongezeka wembamba kama mimi watu wangapi? Tuseme wawili. Wawili wanaongezeka na nafasi inabaki. Sawa? Kwa mikoa ambayo inakuwa inaitumia hii gari kwa ajili ya kama daladala, unaweza kukuta huko wanaweka viti. Sawa, wanaweka viti. Kwa kuna watu watatu au wanne huko wanaongezeka. Sawa? Kwa kuna mwingine anakaa hapa katikati, alafu kuna wawili wengine wanakaa huku pembeni. Wawili wawili. Yes, wanne gari inabeba. Kwa hiyo unaweza kukuta yani hivi vigari ni vigari fulani ambavyo vinafanya kazi sana huko kwenye mikoa ya wenzetu. Yaani mimi nimeshangaa sana. Kwa okay, mizigo inakaa hapo juu. Na unakuta gari imechoka kweli, yani imepiga kazi labda imechoka balaa, lakini bado unakuta gari inatembea na bado gari inabeba mizigo. Kwa hii ni part muhimu sana. Kwa kama ni mtu ambaye una biashara za farmers, lakini pia una biashara za wafunga AC hawa, unafanya delivery, unaenda kuwafungia wateja wako AC, lakini pia hata mtu ambaye ana biashara ya furnitures, kuna furnitures nyingi ambazo huwa zinafunguliwa ndo zinakuwa packed, alafu baada hapo ukifika kwa mteja zinakuwa restored, zinafungwa tena vizuri akishafika ofisini. Kwa hiyo bado hii ni gari ambayo pia inaweza ikamfaa mtu aina hiyo. Sawa. Lakini pia hata kama wewe una kampuni ambalo una sales peoples ambao wanatakiwa kuzunguka kwenda kutembelea maofisi ya watu, bado pia ni gari ambayo inaweza ikafaa kwa ajili ya hiyo kazi. Sawa. Lakini pia kama ni mtu ambaye unauza spare, na unabeba beba tu maboksi na nini kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, bado ni gari ambayo inaweza ikakufaa sana kama ni mfanyabiashara wa aina hiyo. Kwa hiyo hii ni gari ambayo nafikiri inabidi utafakari vizuri. Unaweza ukajikuta huhitaji kununua Toyota pickup. Sawa? Huhitaji kununua, I mean, huhitaji kununua Toyota Hilux. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu unakuta mizigo yako ukiwa na Toyota Succeed au ukiwa na Toyota Probox, yani unabeba vizuri sana sana. Sawa? Kwa hapa ni watu gani wengine pengine unaweza kuongeza kwenye comment? Mtu gani ambaye unafanya biashara gani unafikiri hii gari pia inaweza ikakufaa sana? Inaweza ikakufaa. Na bajeti zake sasa hivi zinacheza kuanzia 21, 22. Milioni 21 mpaka 22. Actually demand ya hizi gari imekuwa kubwa sana. Uhitaji wa hizi gari imekuwa kubwa sana. Wewe unaweza ukawa unaiona inapita barabarani unaidharau, lakini kuna watu huko wanaililia. Kwa hiyo pia ni gari ambayo inafaa kwa ajili ya watu wa mahotelini, wanaouza nguo, maduka ya nguo pia ni kigari ambacho kinafaa sana. Sawa. Lakini pia hata kwa taksi mtandao, kwa sababu taksi mtandao sasa hivi zina parts kwa ajili ya mizigo. Kwa unaweza ukaichukua hii gari kwa ajili ya taksi mtandao kwenye ile part ambayo unakuwa unabeba parcel zile mizigo mizigo na nini. Muda mwingine watu wana request kwa ajili ya kubeba mtu mizigo tu, ana request taxi. Sawa. Kwa hii ni gari ambayo pia inaweza ikafaa sana. So baada ya hapo tuendeshe hii gari, na ukitaka spare tusiwasahau watu ambao wametudhamini. Ukitaka spare basi unaweza ukampigia simu. Kuna jamaa yetu, nitafikiri namba yake, simu yangu hiyo ndogo nimeacha humo, nitakutajia namba yake, ambaye ni Duka lake liko pale Mwenge, ukiulizia tu Japan Spare, anaitwa Dula, nafikiri unampata mwamba. Ana spare zote za magari ya Japan, lakini pia hata Ford kutoka USA spare zake zipo na baadhi ya magari ya Ulaya, lakini sana sana gari zote za Japan unazozifahamu, Toyota, Suzuki, sijui Mitsubishi, Subaru anazo na bei yake ni nzuri, lakini pia hata kama upo mkoani anatuma spare itakufikia ulipo na kwa wakati sahihi. So tuendeshe hii gari kidogo na tuangalie mambo machache ambayo yamesalia. Kwa hiyo hii gari ina space kubwa sana. Yes. Space ni una relax. Una relax sana. Yaani kwenye driving position driver unakaa juu pia. Ni kigari kidogo lakini haudumbukii, unakaa juu. Steering yake ya kawaida, AC za nani, control za AC za kawaida, button za kawaida kabisa hizi. Lakini pia radio ya kawaida kabisa iko hapa. Sio kwamba
Na nini, lakini baadaye mambo ya kimaisha yamesettle. Sasa leo kupitia Instagram ya Jacqueline Wolper ameandika
yeah, hiyo ndo radio yake, kiredio kidogo tu cha kawaida. Lakini pia venti za AC ziko nne kama kawaida nazo, yeah. Kwa si gari ambayo ina mambo mengi sana, sio gari ambayo ina mambo mengi. Na ukizungumzia power window, mbele wameweka power window za umeme, sawa. Kwa hiyo unaweza ukashusha vioo na kupandisha vioo kwa hizi power window, lakini nyuma wameweka zile old bwana, zile za kuzungusha hivi, ambapo actually ni kitu kizuri kwa sababu hii gari unaipeleka mkoani, kwa mfano unaipeleka kwetu Tukuyu kule Rungwe yani. Watu waanze kuhangaika na power window za nini? Gari na yani mzee ambaye hata unampelekea hata power window hajui maana yake nini. Kwa hiyo ukimpelekea gari ina nani za kawaida, yani enjoy. Hii ni gari ya 2009, Toyota Succeed 2009, ambayo ni gari ya kawaida sana. Kwa hiyo ina power window za nani. Kuhusu vidraw vya kuweka weka vitu, vidraw viko vingi yani kuna draw za kutosha, sijui 10, hata 10 zinafika naona. Upande wa abiria mbele kuna draw kubwa kabisa. Upande wangu hapa chini hapa kwenye steering kuna draw, kwenye milango huku kuna draw, tena draw yani kubwa. Ya afu kule kushoto kuna draw. Kwa kuhusu space, kigari kina space ya kutosha. Gari ina space ya kutosha. Kwa kuna vidraw vingi sana haviishi. Moja kati ya swala ambalo mtu unaweza ukawa unajiuliza kwamba je, hii ni gari ambayo inaweza ikafanya safari ndefu? Mara imetokea pa kuna msiba mkoani, gari inapiga? Yes, inapiga. 1N inapiga vizuri, labda ingekuwa 2N, 2NZ kidogo ndo inapata challenge. Nayo kidogo sio sana, lakini kwa sababu ya nguvu. Ila 1NZ ikitokea kuna safari ndefu inapiga fresh. Kuna tumizigo unapeleka mkoani, hii unaenda nayo vizuri. Probox au Succeed ni gari ambayo unaenda nayo vizuri mkoani, na ikitokea pia kuna msiba wa ghafla umetokea au tunaenda harusini, ni gari ambayo inaweza ikaenda vizuri kabisa. Tena muda mwingine mimi naona kwa wapambanaji hakuna haja ya kununua Toyota RAV4, hakuna haja ya kununua Kluger kama wewe ni mpambanaji, kwa sababu mwaka huu 2025 nina shida sana na wapambanaji ambao wanajitafuta. Sawa? Kama bado unajitafuta, unataka gari, yani unataka gari ya kazi. Najua Kluger ni ya kazi, RAV4 ni ya kazi, Lakini kuna gari ambayo ni ya kazi, lakini wakati huo huo pia ni maintainable. Kwa sababu ninajua service ya hii gari kwa miezi 3 au miezi 4 ni kama 150,000, ikienda sana 200,000. Service yake ya kawaida tu. Kwa mpambanaji inakutosha. Lakini pia tukizungumzia fuel consumption, kwa sababu mtu ambaye ndo anajitafuta, mtu ambaye ndo anatafuta pesa, fuel consumption, gari ambayo inakupa fuel consumption 12 kwenda juu inajitosheleza kabisa. Kwa mtu ambaye anatafuta pesa inajitosheleza kabisa, kwa sababu inakufavor. Matumizi ya mafuta kwa siku yanakuwa ni kidogo kulinganisha na ukichukua injini kubwa ambayo wengi tunaichukua 2AZ kwenye magari makubwa ya RAV4 na Toyota Kluger. Yes. So ukitokea unataka spare, basi mcheki huyu jamaa anaitwa Dura Spare, anaitwa Japan Spare. Sawa? Yaani spare zote za Japan unazipata kwake. Yuko pale Mwenge karibu na mataa ya ITV, upande wa spare huku upande wa service road. Na ukitaka kupiga namba ya simu ni 0714 363637. Na nafikiri hapa tunapitiza moja kwa moja dukani kwake. Nataka ukapaone, lakini pia ili iwe rahisi kupata location.
So, tunapata break kidogo na gari ambayo tulikuwa tuna review Probox au Toyota Succeed.
Kama changu.
Hapa ndipo unaweza kupata spare zake zote. Hapa ni Mwenge Mataa ITV. So unaweza ukaona hapa ndo dukani na duka linaitwa Japan Auto Spare, nafikiri nimekuonyesha hapo. So huyu mwenyewe ndo Dura ambaye ndo
So hapa tuko kwa huyu ni sponsor wetu kwenye gari ya leo. Kwa hiyo nataka tuambie spare alizonazo za gari ambayo tuko tuna review ya Toyota Probox au Toyota Succeed.
hapa kuna maswali nilikuwa namuuliza alafu nikamwacha ajibu sasa.
Atatambulisha na atatuambia anapatikana wapi. Ya, karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Dula Spare Mwenge. Ninashughulika na uuzaji wa spare. Pia kwenye Probox ambayo mnazungumzia, nina vifaa karibia vyote. Nina ball joint, tie rod end, rake end, wheel bearing, bush, tuseme vitu vyote vya Probox ninavyo.
Tupe bei za top mount.
Gari top mounting 35,000 kwa piece.
Ofisi ndio hiyo, ndio moja ndio hiyo, na ndio kubwa ndio hiyo.
Watu gearbox mounting na engine mounting.
Gearbox mounting ya kupress ni shilingi 30,000. Engine mounting complete ni shilingi 70,000. Wishbone bush ni shilingi 20,000 kwa moja. Ball joint shilingi 50,000 kwa mbili.
Na vipi kwa wateja ambao wako mikoani au unawatumia wadaa tu peke yake?
Kwa wateja walioko mikoani wote tunawatumia, hatuna shaka kwa hilo, tunawatumia, hatuna pressure kwa hilo. Huyo mwenye Brevis yake, mwenye Brevis yake.
Oa, wewe.
Ete, hebu angalia za 1JZ pale, water pump ya 1JZ.
Sitaki ya floats. Natangaza kabisa, najua inauzwa 20,000 lakini
Ai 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 ai. Ona elfu amani lete 1920.
Endelea kutumia wateja, kwa hiyo
1920.
lakini nafikiri ameshaelezea hata kwa wateja walioko mikoani hakuna shida, na huyu ndo muuza spare ambaye anajua, yani ukimwonyesha tu spare anajua inafunga wapi, part number, yani
Waambie waje, hamna shida.
na huu sitaki wa na huu sitaki wa fitina.
Na tutawashauri waambie waje.
akimsumbui. Na ukimpigia tu simu ukimwambia gari yako inafanya nini, pia muda mwingine anakuambia kwamba hapo badilisha kitu fulani, na ikikupa na anakupa na bei yake.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Kwa karibu sana, anapatikana hapa Mwenge karibu na mataa ya ITV, ni rahisi sana kufika.
Hapo hapo. Karibuni sana.
Ukiona vile bango kubwa hapo, basi ujue ushafika.
Na duka lake limeandikwa
Hii
Oya, koti langu liko wapi Dula?
Japan Auto Spare.
hii
Niliambiwa koti langu liko hapa, naona sipewi.
iko fresh. Na fan belt.
Tumeshamalizana, huyo ndo Dula. Duka lake linaitwa Japan Auto Spare. Spare zote za Japan kwake unazipata. Spare yoyote ya Japan. Ana experience kwenye kuuza spare kwa muda wa miaka 15. Nafikiri zaidi ya miaka 15, lakini kabla ya miaka 15 alikuwa ni fundi. Kwa amekuwa fundi kama miaka 5 hivi, baada ya hapo ndo akaingia kwenye kuuza spare. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mzoefu na anafahamu kazi anayoifanya, anafahamu anachokifanya. Yaani ukimpelekea tu spare anakwambia spare hii ni ya gari fulani na inafunga sehemu fulani. Umeona? Ukimwambia gari ina shida hii na hii, anakwambia okay, funga kitu fulani. Kwa hiyo ni mmoja kati ya mtu ambaye nilianzaga kufanya naye kazi na nimempenda sana. So he is our sponsor. Ndo ametufanya pia leo turuke kwenye huu mwaka wa wapambanaji. Kwangu ni mwaka wa wapambanaji, kwa hiyo ninaleta gari za wapambanaji. Na moja kati ya kitu ambacho nilikuwa ninajaribu kukizungumzia ni ukiona unamiliki gari ambayo baada ya taa mafuta kuwaka, na nafikiri mimi nimeikuta gari inawasha taa ya mafuta, sawa, na baada ya kuwasha taa ya mafuta mimi nimeweka mafuta ya 10,000 yamezima taa, umeona, ambayo ni kama lita 3 hivi na kitu, zimezima taa. Kwa kama mafuta ya 10,000 yanaweza kazima taa, hiyo gari maana yake fuel consumption yake ni nzuri sana. Na baada ya kuweka mafuta hayo 10,000 tumeshatembea kama kilomita 15. Tumeshatembea kama kilomita 15, lakini bado taa haijawaka. Umeona? Ngoja nifunge mkanda. Taa haijawaka bado. Kwa hiyo fuel consumption ya hii gari iko vizuri sana na inafaa sana. Kwa hiyo usichukulie poa. Kwa 12 kilomita per lita ni uhakika. Safari ndefu au highway 14 pia inaweza kukupa vizuri kabisa. Kwa hiyo hizi ni gari ambazo ukiweka kama ni kampuni unataka kwa ajili ya delivery na nini, ni gari ambayo ukiweka mafuta unasahau. Ya, unasahau. Sawa? Kwa hizi ndio gari za wapambanaji. Mimi nafikiri hakuna haja ya kununua Toyota Noah au Toyota Alphard kwa mtu ambaye ndo bado mambo yako hayajachanganya. Kama unataka gari ambayo inaweza kukusaidia kubeba boksi, mizigo mizigo na nini, na ulikuwa hujui, basi hii ni moja kati ya gari ambayo inaweza kuwa special sana. Lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unataka kufanya biashara za taksi huko mikoani, hii ni moja kati ya gari ambayo inaweza kukufaa pia. Kama ni mtu wa Kigoma, nimekwambia Kigoma mimi nimezikuta hizi gari nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukapeleka Kigoma hii gari ikaendelea kuingiza pesa wakati wewe uko hapa mjini. Lakini pia kama ni mtu uko Mara, kanda ya Ziwa yote hizi gari zipo zimejaa nyingi sana. Kwa kama pia unataka kuipeleka hii gari ikatumike kwa ajili ya familia nyumbani, napo ni gari ambayo iko vizuri na inapiga kazi vizuri sana. Swali lingine muhimu ambalo pia wanaulizwa, vipi ukitaka kununua hii gari ambayo ni used? Sawa? Ukitaka kununua used inakuwaje? Ukitaka kununua used mkononi kwa mtu kidogo ni challenge. Unahitaji kuwa na bajeti angalau kuanzia 12, 13, 15 angalau pia ni uhakika sana. Lakini kuanzia 12. Kwa nini? Kwa sababu bei ya hii gari duka nani showroom inauzwa nafikiri 19, 20, 21, 22, zina range hapo 20 mpaka 22. Hizo ndo bajeti za kununua hii gari kwa sasa. Sehemu nyingine unaweza ukapata hadi 19, lakini na sana sana 20 mpaka 22. So kama showroom unapata kwa 20 mpaka 22, hiyo inamaanisha kwamba ukitaka kununua mkononi Ukitaka kupata iliyonyooka uanzie 15. Kama unanunua kwa mtu una bajeti ya milioni 8, mi hata kukagua siwezi kukagua. Mimi sikaguagi gari ambazo mteja ananunua ana milioni 8, anataka kununua milioni 8. Ah, sikagui. Mimi bajeti zangu kuanzia, uwe na bajeti kuanzia milioni 8 kwenda juu ndo nitakagua gari yako. Kwa nini? Kwa sababu sitaki lawama na wauza magari, lakini pia sitaki lawama na wanunua magari, kwa sababu milioni 8 Toyota Probox ambayo mpya ni milioni 20. Wewe unataka kwa milioni 8 na unataka gari ambayo imenyooka. Unakuta kabisa mteja anasema nataka gari iliyonyooka. Ah, ukinunua gari usio kaanza kusingizia umepigwa bana. Hamna cha kupigwa hapo. Hamna cha kupigwa. Kwa hiyo bajeti nzuri kuanzia milioni 12 mpaka 15. Na vitu gani vya kuviangalia? Cha kwanza angalia engine. Muhimu engine na gearbox. Engine na gearbox vikiwa vizuri, bodi utapeleka kwenye issue za rangi, unaweza ukaspend hata milioni 800,000 ukampelekea mtu akainyosha vizuri kabisa, alafu ikapigwa rangi fresh kabisa, alafu ukaipeleka huko kijijini ikapiga kazi. Au kama ni gari ya kampuni ukatafuta dereva wa kampuni ikapiga kazi kuanzia milioni 12. Ni bajeti kuanzia milioni 12, lakini ukiwa na milioni 8 huo ni msara. Hiyo series zimepigwa rangi, lakini mlango na rangi yake tofauti. Unaona? Yeah, kwa ndo vitu vidogo vya kuvizingatia unapotaka kununua Toyota Probox ya mkononi kwa mtu. Parts zingine sijui body, sijui suspension, sijui brake system na nini hivyo, angalia vitu vya kawaida, lakini pia labda angalia isije kawa imepata ajali kubwa, ajali kubwa ambayo wameifiksi kwa kulazimisha, hiyo kidogo inakuwa ni mtihani, inakuwa ni mtihani. So karibu sana The Car Lovers TZ. Yeah.